Tuombe kwa ajili ya neno.
Let us pray for the word of God.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema.
Father, we thank you because you're mighty.
Asante kwa ajili ya wakati huu tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno lako.
We thank you for this time where we're going to hear your word.
Mpe kila mmoja masikio rohoni, ufahamu wa rohoni na macho rohoni ya kuyaona haya yote kwa msaada wako.
Give each everyone spiritual hearing and the understanding of the Spirit to see all this by your help.
Asante Mtakatifu kwa sababu tutaondoka mahali hapa siku ya leo tukiwa tumepokea kutoka kwako katika jina lako Bwana Yesu.
Thank you, Holy Spirit. We are going out of this place for receiving from you, O Lord, in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Neno letu leo linasema, nimekukomboa wewe u wangu.
Our message today, I have redeemed you, you are mine.
Nimekukomboa wewe u wangu.
I have redeemed you, you are mine.
Isaya 43 mstari ule wa kwanza.
The book of Isaiah chapter 43 verse 1.
Isaya sura 43 mstari wa kwanza.
Isaiah chapter 43 verse 1.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
But now says the Lord that created thee, O Jacob, and he that formed thee, O Israel, fear not, fear not, for I have redeemed thee. I have called thee by the name, thou art mine.
Nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
I have redeemed thee, and I have called thee by thy name, thou art mine.
Usiogope.
Fear not.
Tunapokuwa tumemwamini Bwana Yesu akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wengi hatutambui thamani ile ambayo tunakuwa nayo sasa mbele za Mungu.
When we believe Jesus Christ and become as our Lord and personal Savior in our own life, many of us, we don't recognize the value that we have now before God
Tunaelewa kwa habari ya mambo yaliyopita, lakini lazima tujue ya kwamba tunapomwamini Bwana Yesu kuna mabadiliko makubwa sana yanayofanyika katika ulimwengu wa roho.
for the things that are past. So we must know that when we believe in Jesus Christ, there are big changes which are taking place in the spiritual realm.
Kuna mabadiliko makubwa mno ambayo ni watu wachache sana wanaofahamu mabadiliko yanayotokea katika ulimwengu wa roho, jinsi Mungu anavyotuangalia sasa, jinsi Mungu anavyotufahamu sasa, jinsi maisha yetu yanavyokuwa baada ya kuwa tumemwamini Kristo.
There are some big changes that are taking place. Very few people that have this understanding. These changes which are taking place in the spiritual realm, how God is looking unto us, how God knows us, how our lives are being before when we believe in Jesus Christ.
Yesu ametuokoa, Yesu ametukomboa.
Jesus saved us. Jesus redeemed us.
Kuna mabadiliko mengi yaliyo mema ya thamani kubwa ambayo kila aliyemwamini anapasa ayajue ili ajitambue yeye ni nani.
There are so big changes which are very valuable that each and every person that believes that he must recognize himself.
Amen.
Who is he?
Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17.
2 Corinthians,
Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na mstari ule wa 17.
the book of 2 Corinthians, chapter 5,
Maandiko yanasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
verse 17. The scripture says, therefore, if any man is in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are becoming new.
Imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akisha kumwamini Yesu, mtu akisha kuokolewa, amekombolewa na Yesu, Biblia inasema amekuwa kiumbe kipya.
It has become new. If a person is in Christ, if he believes in Christ, if he is born again, he's been redeemed by Christ. He become a new creature.
Kiumbe kipya hiki ni katika ulimwengu wa roho.
A new creature who is in the spiritual realm.
Katika mwili utabaki vile vile ulivyo.
In the flesh, he becomes a normal person.
Katika mwili kama ni urefu wako, ni uzito wako, ni kimo chako, utabaki jinsi vile vile ulivyo katika mwili.
If it is your length or your weight or your length, you remain the way you are.
Lakini katika roho wewe umekuwa kiumbe kipya.
Also in the spirit, you become a new creature.
Thamani yako imebadilika sana.
Your value is changed.
Mungu anakuangalia kwa namna mpya.
God is looking at you in a new sight.
Si wewe yule ambaye mwanzo ulikuwa hujui Mungu, si wewe yule ambaye mwanzo ulikuwa humwamini Kristo, lakini sasa kuna jambo kubwa ambalo limefanyika linalobadilisha kabisa maisha yako katika ulimwengu wa roho.
Not that person that you didn't know God, not a person that first you didn't believe in Jesus, but now a big thing has changed you and transformed your life in the spiritual realm.
Maisha yako yanapobadilika katika ulimwengu wa roho au yanapobadilika katika roho, maisha hayo pia yatathibitika na kubadilika pia katika mwili.
Your life when it's changed in the spiritual realm, or when it's changed in the spirit, your life also is being seen and accomplished in the flesh.
Amen.
Amen.
Isaya 42 mstari ule wa 6.
The book of Isaiah 42.
Isaya sura ile 42 na mstari ule wa 6.
The book of Isaiah chapter 42, verse 6.
Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
I, the Lord, have called thee in righteousness, and will hold thy hand, and will keep thee, and give thee for a covenant of the people, for a light of the Gentiles.
Mimi Bwana nimekuita. Mtu anapokuwa amekombolewa, umeitwa na Bwana, umeitwa na Yesu.
I, the Lord, who have called. When somebody is redeemed, is being called by the Lord. You have been called by Jesus.
Yesu ametuita na anasema ametuita katika haki, maisha ya haki, na tena atatushika mkono na kukulinda.
Jesus has called us. And he's saying, he's called us into righteousness, in the life of righteousness. And also, he's going to hold our hands and keep himself.
Oh, unalindwa na Bwana Yesu.
You are protected by Jesus.
Umeshikwa mkono na tena unalindwa na Bwana Yesu.
Your hand is being held by Jesus Christ.
Na tena anasema na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
And also you become a covenant and the light of the Gentiles.
Iko nuru yake Kristo Yesu ambayo inaangaza ndani ya maisha yetu.
There is a light of Jesus Christ which is shining upon your lives.
Utakuwa huioni katika mwili, lakini nakwambia iko nuru ya Bwana katika maisha yetu.
You cannot see it in the flesh, but also there is a light of the Lord.
Iko nuru yake Kristo inayoangaza katika maisha yako.
There is a light of Christ which is shining upon our lives.
Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari ule wa 9.
2 Timothy
Timotheo wa pili sura ile ya kwanza na mstari ule wa 9.
Second Timothy chapter 1 from verse 9.
Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake.
Who has saved us and called us with his holy calling, not according to our works, but according for his own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began.
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Yesu ametuita katika utakatifu.
Jesus has called us into holiness.
Yesu ametukomboa tuwe watu wake.
Jesus has redeemed us so that we become his.
Tunapokombolewa, tunakombolewa ili tuwe watu wake Bwana, tuwe mali yake.
When we are redeemed, we are redeemed so that we become the people of Christ. We become his inheritance.
Sisi ni wa thamani sana.
We are very valuable before the Lord.
Ni hivi, watu wengi bado hatujui.
It is like this. So many people, they don't know this.
Tunapokuwa tunaokolewa, tunakombolewa, sisi sasa tunakuwa ni watu wa Yesu.
When we are saved or when we are redeemed, us, we are becoming the people of Christ.
Thamani yetu ni ya juu sana.
Our value is very big.
Si kama vile mwanzo tulipokuwa hatuna Mungu.
Not as when we, at the first when we didn't have God.
Si kama vile mwanzo tulipokuwa tunahesabika kwamba ni wafu kwa sababu ya dhambi tulizo nazo.
It's not that when we accounted that we were sinners because of our sin.
Lakini sasa sisi tumekuwa ni uzima kwa sababu tumehesabiwa haki katika Kristo.
But as now, we are life. We have been accounted as righteous.
Sisi tumekuwa ni watu wa nyumbani mwake Mungu.
We are the people of the house of God.
Watu wa nyumbani mwake hasa si wapitaji, lakini ni watu tulio wenyeji nyumbani mwake Bwana.
We are not only the passers, but oh, we are the people who are inheritor in the house of the Lord.
Ni watu wa Mungu, watu wenye thamani sana machoni pake Mungu.
We are the people of God. We are very valuable before the eyes of the Lord.
Timotheo, Waefeso sura ya pili mstari wa 19.
2 Timothy, Ephesians chapter 2, Ephesians chapter 2
Waefeso sura ile ya pili na mstari ule wa 19.
and verse 19.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Now therefore, ye are more strangers and foreigners, but fellow citizen with the saints and the household of God.
Haleluya. Tumetoka kule tulikokuwa mwanzo, kabla tukiwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu.
We coming out from the place where we were dead, but now we are the people of the house of God.
Sasa tunakuwa ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Mpe mkono jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa nyumbani mwake Mungu.
Give your hands to your neighbor. You are from the house of the Lord.
Hebu mwambie tena kwamba wewe ni mtu wa Mungu.
Say, you are a person of God.
Wewe ni mtu wa Mungu.
You are a people of God.
Wewe ni mtu wa thamani sana.
You are very valuable before God.
Oh, ningependa leo ujue thamani ulio nayo mbele za Bwana.
Oh, I wish today you would know the value you have before the Lord.
Usijidharau hivyo ulivyo kwa sababu ya yale unayoyaona katika macho ya mwilini.
Don't look down upon yourself because of the things you see in the eyes of the flesh.
Lakini mbele za Mungu, mbele za Mungu, wewe ni mtu wa thamani sana.
But before God, before God, you are very valuable.
Na wengi hatupokei baraka zetu kutoka kwa Bwana kwa sababu hatujajua thamani tuliyo nayo.
And so many we don't receive the blessing from the Lord because we didn't know the value which we have.
Unajua, ukiwa na kitu cha thamani halafu hujajua ya kuwa ni kitu cha thamani kubwa, unaweza ukakiuza kwa bei ndogo sana.
When you know, when you hold these valuable things and you didn't know that this is a valuable thing, you might sell it with a very low price.
Wewe kama ni bei, bei yako ni kubwa sana.
You as a price, it's a very high price.
Mimi bei yangu ni kubwa sana.
My price is very high.
Maana Biblia inasema nimenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Because the Bible says, I've been bought by the blood of Jesus.
Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu.
We have been bought by the blood of Jesus Christ.
Ikiwa tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, thamani yetu ni kubwa sana.
If we have been bought by the blood of Jesus, our value is very big.
Thamani yako ni kubwa sana.
Your value is very big.
Mpe mkono jirani yako, mwambie wewe thamani yako ni kubwa sana.
Shake hand with your neighbor and say, your value is very big.
Mwambie wewe thamani yako ni kubwa sana.
Tell your neighbor that your value is very big.
Wewe ni mwenyeji nyumbani mwa Mungu.
You are the inheritor of the house of the Lord.
Yaani maana yake ni kwamba sisi ni wenyeji nyumbani mwake Bwana, tunaingia na kutoka nyumbani mwa Bwana kama tupendavyo.
Because what it's saying is this, we are the inheritor in the house. We are entering in the house of the Lord as the way we please.
Na hapa sio nyumbani mwa Bwana kwa maana ya kanisa, katika ulimwengu wa roho tuna uwezo kumwendea Bwana wakati wowote, tukazungumza na Bwana wakati wowote, maana sisi ni wenyeji nyumbani mwake Bwana.
Not only in the house of the Lord as a church, also in the spiritual realm. We have the ability to go before the Lord anytime and speak with the Lord in any time, because we are the inheritor in the house of the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Watu hawajui thamani ulio nayo.
People, they don't know the value that they have.
Unajua, ukiijua thamani yako mbele za Mungu, sio mbele za wanadamu.
No, when you know your value before the Lord, not before the man.
Thamani ninayozungumzia hapa sio mbele za watu, ni mbele za Baba yetu wa mbinguni.
The value which we are talking now is not before man. It is before our Father in heaven.
Hata kama wanadamu wanakuona wewe una thamani, thamani ya duniani si lolote, si chochote.
Even if the human being, they see you don't have value, the value of the world does not mean anything.
Hapa ninazungumzia thamani yetu mbele za Bwana kule juu.
I'm speaking about the value before the Lord in heaven.
Thamani yako mbele za Bwana kule juu.
The value of the Lord before heaven.
Na ikiwa wewe ni wa thamani na unajijua kwamba ni wa thamani, una ujasiri wa kumwendea Baba na kumweleza Baba lolote lile, maana unajua machoni pake wewe ni wa thamani kiasi gani.
If you know that you're valuable before the Lord, you have a confidence before to go before the Father and tell the Father anything that you want. You said before the eyes of the Lord, you know how valuable.
Wako watu ambao hawana ujasiri wa kuomba, Na wengine ndio maana hata hawaombi.
There are some people who Don't have a confidence to pray. That's why some don't even pray.
Kuto kuomba ni kwa sababu mtu hajui thamani yake.
Without praying, it means that you don't know your value.
Kuomba ni kumweleza Baba wa mbinguni lile ambalo tunalihitaji.
Praying is telling your Father in heaven what you own need of.
Na ninajua kwamba mimi ni wa thamani sana machoni pake Mungu.
I know that I'm very valuable before the eyes of the Lord.
Mungu anasikia maombi yangu.
God heard my prayer.
Mungu amesema niombe nitakalo, anatenda.
God said, I pray that he shall do it.
Na kwa sababu hiyo Mungu ananithamini mimi.
That through that reason, God values me.
Nina uwezo kumweleza na Baba yangu wa mbinguni akanitendea katika jina la Yesu.
I have the ability to tell God in heaven, and he can perform anything in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kuto kuomba ni kuto kujua thamani ulio nayo mbele za Baba.
Without praying, this means you don't know the value you have before God.
Ukijua thamani ulio nayo mbele za Baba, huwezi kuacha kumweleza mahitaji yako.
If you know the value before God, you will never stop telling him your needs.
Huwezi kuacha kumweleza haja zako.
You will never stop telling him what are your needs.
Huwezi kuacha kuongea na Baba wa mbinguni.
You will never stop telling him that your Father in heaven.
Hebu waza kwa mfano,
For example, think about this.
umepewa namba ya simu na mtu mmoja ambaye unajua ni mwenye cheo kikubwa sana, ana nafasi kubwa katika jamii, ni mtu mwenye cheo, ni mtu mkubwa.
You have been given the number of phone that he is having a very high position. He's having a very high position in the society. He's a high person.
Alafu akakupa namba yake ya simu, akakwambia kwa jambo lolote lile nipigie simu.
And giving you his number and telling you anything that you need, just call me.
Ukiwa na shida yoyote piga simu mara moja, namba yangu ni hii.
If you have any problem, just call me instantly. My number is this.
Na hii namba huwa siwapi watu hivi hivi, lakini wewe nimekupa.
And this number I don't give freely to people.
Ukiwa na shida nipigie simu.
But you have given you that anytime you just give me a call.
Utaacha kumpigia simu huyu mtu?
Will you stop calling this person?
Utaacha kumweleza huyu mtu wakati amekwambia kwamba si rahisi kuniona kwa sababu shughuli zangu nyingi, lakini piga simu, tuma message, shida yoyote ile nikiona au kinipigie simu, basi nitaweza kuangalia jinsi ya kusaidia.
You'll stop telling you this person. And he has told you, it's not easy seeing me because of my work. Just call me, send me text, any problem you have. If I see, or if I call me, I'll see how I can help.
Utaacha kumpigia huyo?
Will you stop calling that person?
Utaacha kumweleza huyo?
Will stop telling that.
Umekwisha kujua yule mtu amekuthamini kiasi gani, pamoja na nafasi yake, pamoja na cheo alicho nacho na shughuli zake, lakini wewe amekupa kipaumbele kwamba mpigie simu wakati wowote katika masaa 24, hata kama ni usiku umepata shida, mpigie simu.
You have know that this person has valued you so much, even if his position, even if the title you have or his business, but you have given a place that you should call him anytime in a 24/7, even if it's in midnight, just call him.
Utaacha kumpigia huyo?
Will you stop calling him?
Mtu mmoja wakati mmoja
One person told me in one time,
alikuwa amepewa simu, namba ya simu na rais, mtumishi mmoja aliyekutana naye.
he was given a phone, the number of a president, a certain servant of God.
Yaani ndio alikuwa anatambia hiyo.
And it was working with that because of that president.
Akisema mtu, mimi nina simu ya rais,
Every time saying, I have a president phone.
naweza nikapiga au nikuonyeshe message ambayo niliwasiliana naye.
I can call. Do you know the text? I can show you the text which I have of a conversation with the president.
Njoo message hii hapa.
I said, this is a message I have.
Yaani ameniambia wakati wowote ile kukiwa na shida yoyote
It's like telling me all the time when I have a problem, just call me.
nipigie simu. Wakati mmoja nakumbuka tulikuwa tuna kikao na waziri mmoja, watumishi wa Mungu.
Once in a while in a time, when we have a meeting with a certain minister and the servants of God, I said, you servants of God, you don't need to be disturbed when you have any problem with your government.
Akasema ninyi watumishi wa Mungu hamtakiwi kusumbuliwa mnapokuwa na shida yoyote ile na serikali yenu. Kwa hiyo kwa msaada wowote ule, ikiwa itakuwa ni lazima, mnaweza mkanipigia simu hii hapa.
So with any help, if it's very important, just call me with this number.
Akatupatia namba yake ya simu.
He gave us his number.
Yaani ilikuwa watu wanatamba nayo ile namba.
It was every time people that were praising with that number.
Kama mimi nina simu ya waziri, naweza nikampigia wakati wowote hapa.
I say, I have a number for a minister. I can call a minister anytime.
Sasa simu za wanadamu watu wanaziona kwamba zina umuhimu kiasi hicho.
So the phones of the human beings, they think it's very important.
Je, simu ya Mungu?
How much more the phone of God?
Nasema je, simu ya Mungu?
How much more is the phone of God?
Yeye aliyesema niite nami, niite nami niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usio yajua.
Who said, call unto me. I said, call unto me. Call unto me. I shall show you great and mighty things that you didn't know.
Oh, angalia Yeremia.
Look at the book of Jeremiah.
Yeremia sura ile 33 na mstari ule mstari wa 3.
Jeremiah chapter 33.
Lakini watu wengi hawajui wala hawaelewi thamani ya namba hii tuliyopewa.
But mine, they don't know this. And they don't know this. The value of this number that we have.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Jeremiah chapter 33, verse 3.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Call unto me, and I will answer thee, and shew you the great and mighty things which thou knewest not.
Hii ni namba ya simu.
This is the phone of God.
Unaelewa? Hii ni namba ya simu ya kumwita nani?
This is the number of the phone of God.
Ya kumwita nani?
This is the number of phone of calling home.
Lakini wako watu
There are some people,
hawajui lolote.
they don't know anything.
Hawajui thamani ya hili ambalo Mungu ametupatia sisi, line hii ambayo iko free masaa 24.
They don't know the value or the things that God has given us. This line, which is free 24/7.
Unaweza kupiga simu, na kwa sababu hujui thamani yako, umeipoteza hiyo thamani.
You can call this line because you don't know your value. You have lost the value.
Umeipoteza hiyo thamani mbele za Mungu.
You have lost the value before God.
Na matokeo yake hakuna unachokiona.
And the results of it, you don't see anything.
Walalama wakati Mungu ametuthamini sana na kutupatia njia ya kuingia na kutoka nyumbani mwake wakati wowote.
You are lamenting while God has given us a value and showing us the way, entering in his house and coming out anytime.
Yeremia 33 hiyo tumeiona mstari wa 3.
Jeremiah chapter 33, verse 3.
Waraka wa Petro sasa, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza.
1 Peter chapter 1.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza
1 Peter chapter 1,
mstari ule wa 18 mpaka 19.
verse 18 to 19.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19.
1 Peter chapter 1, verse 18 to 19.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa, maana ni kweli sisi tumekombolewa.
For as much as you know that you were not redeemed,
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo.
for as much as you know that you were redeemed not with the corrupted things, as a silver and gold, from your vain conversation received by tradition from your fathers, but by the precious blood of Christ, as of the lamb without blemish and without spot.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukombozi tulio nao ndugu zangu si wa vitu viharibikavyo, si kwa fedha au kwa dhahabu.
The redemption we have, my brethren, it's not the things that are corruptible. It's not of silver and gold.
Hivi ni vitu vinavyoharibika, lakini kwa damu ya Yesu.
These are the things which are destroyed. But by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, never destroyed.
Damu ya Yesu haiharibiki. Damu ya Yesu haiharibiki.
That blood of Jesus is not corruptible.
Damu ya Yesu haiharibiki.
That blood of Jesus is not corruptible.
Nguvu yake ni ile ile tangu siku ya kwanza ilipomwagika msalabani.
The power is the same as the first day that was shed on the cross.
Damu ile, nguvu yake na uweza wake bado ungalipo hata sasa, kwa sababu damu yake Yesu haiharibiki wala thamani yake haipungui.
The power and the ability is still up to now because the blood of Jesus is not corruptible and the value is not decreasing.
Ninao uhakika kwamba thamani ya damu ya Yesu inaongezeka kila iitwapo leo katika jina la Yesu.
I'm assured the value of the blood of Jesus is increased each and every day in the name of Jesus.
Kwa sababu hivyo lazima ujue kabisa ya kwamba tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, lakini ni kwa damu ya thamani, yani ya Kristo.
From that reason, you must know that we are redeemed with the not of the things of corruptible, silver and gold, is by the blood of Christ.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo huna budi kujua ya kwamba hakuna mwingine anayeweza kutukomboa kwa gharama ya juu ya thamani namna hiyo isipokuwa ni Yesu peke yake.
From that reason, you must know that there is no one else who can redeem us with the value. At the value of this, it's only Jesus Christ.
Yesu peke yake.
It's only Jesus Christ.
Mwanadamu hata akisema kwamba anakukomboa mahali, itabidi atumie pesa inayoharibika au vitu vinavyoharibika, lakini si kwa Yesu.
If a human being can say they will redeem you, he must use money which can be destroyed, or the things which are corruptible. It's not for Jesus.
Ndio maana ukombozi aliofanya Yesu ukiupokea, ujue thamani yake haipungui.
That's why the redemption that was from Jesus. You must know that the value,
Kama jinsi ambavyo ulikombolewa akina Paulo tume wakati wa kanisa la kwanza, thamani ile ile ambayo alikombolewa Paulo, alikombolewa Petro, walikombolewa akina Yohana kwa thamani ile ile ya damu ya Yesu.
as much as were redeemed, or the first church, the same that value that was redeemed by Paul or Peter, it was redeemed by John. For the same price that was redeemed, the same blood that redeemed me and you, and the value before God is still the same before the Lord.
Damu ya Yesu ile ile ndiyo ambayo imenikomboa mimi na wewe, na thamani yetu mbele za Bwana ni ile ile moja, haibadiliki. Uwezo wa Bwana katika ukombozi, kama tunavyoweza kuona tangu nyakati za kanisa la kwanza, uweza na nguvu zake na mamlaka uko pale pale, kwa sababu damu ni ile ile, thamani ni ile ile mbele za Bwana katika jina la Yesu.
The ability of the Lord in the redemption, as we see in the time of the first church, and the ability and the authority is still there by the blood of Jesus, and the value is still there in the name of Jesus.
Lakini ni watu wangapi wanajitambua hivyo?
So how many people do recognize that?
Watu wangapi wanajitambua hivyo?
How many people do recognize that?
Utaweza kuona kwa sababu ya kuja kutambua, tunawaona kina Yohana walikuwa ni bora zaidi yetu.
That you might see that people they have recognized it. We see as John, they were very important.
Tunawaona kina Paulo ya kuwa walikuwa ni bora kuliko sisi.
As we see Paul was very important before even us.
Tunawaona kama kina Petro walikuwa bora kuliko sisi.
As we see Peter, they were more important than us.
Kumbe damu ni ile ile iliyoosha kina Petro, kina Yohana, akina Paulo, damu hiyo hiyo imetuosha sisi.
But the blood was the same. That cleansed with Peter and John and Paul is the same blood that cleanses.
Thamani ni ile ile, vipawa ni vile vile, karama ni zile zile.
The value is still the same. The power, the gifts are the same. And the gifts are the same.
Bwana wetu ni yule yule mmoja.
The same Lord is the one.
Oh, mshangilie Yesu.
Oh, give praises to Jesus.
Ndio maana wakati huu tulio nao, yale yale tuliyoyaona wakati kina Petro ni yayo hayo tunatakiwa kuyaona hata leo katika jina la Yesu.
That's why in this time we're in, the things that we see in the time of Peter is the same thing we have to see today in the name of Jesus.
Matendo na karama na miujiza na yote baraka za kila namna, kama ilivyokuwa nyakati za kanisa la kwanza, ndivyo inavyopaswa na kuzidi katika kanisa hili la kumalizia nyakati za mwisho katika jina la Yesu.
The acts and the miracle and signs and all kind of things, as it was in the time of the early church, and it must be appeared in this church in this end time in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Hatupaswi kuwa na shaka katika hilo.
We should never have a doubt in this.
Lakini ni wangapi wanao ufunuo huu?
But how many they have this revelation?
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20.
1 Corinthians chapter 6, verse 20.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 na mstari ule wa 20.
1 Corinthians chapter 6 from verse 20.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
For you are bought with a price.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Therefore, glorify God in your body.
Tulinunuliwa kwa thamani.
We are bought by price.
Mimi nimenunuliwa kwa thamani.
I have been bought by price.
Wewe umenunuliwa kwa thamani.
You have been bought by price.
Wewe ni wa thamani sana kuliko mashetani yote.
You are very valuable before any other devils.
Lazima ujue hivyo.
You must know that.
Mashetani hayana thamani yoyote.
The devils don't have any value.
Yenyewe yanasubiriwa kuchomwa moto siku ya mwisho.
They know they are waiting to be burned in the lake of hell.
Lakini mwanadamu aliyekombolewa, mwanadamu aliyesafishwa kwa damu ya Yesu, yeye aliyeokolewa na kumwamini Kristo, huyu ni wa thamani sana.
The human being who has been redeemed, who has been sanctified by the blood of Jesus, he that believes in the Lord, this is very valuable before God.
Amenunuliwa kwa thamani ya damu yake Yesu Kristo.
He has been brought with a very valuable thing by the blood of Jesus Christ.
Angalia tena Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 23.
Look at the First Corinthians from chapter 7, verse 23.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23.
1 Corinthians chapter 7, verse 23.
Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
For you are brought by other brought,
Ulinunuliwa kwa thamani, nimenunuliwa kwa thamani, nisiwe mtumwa wa awai yeyote yule mwingine.
I've been brought by the blood, so that I will never be a slave to any person.
Wewe hupasi kutumikishwa na nguvu za giza, hupasi kutumikishwa na magonjwa, hupasi kutumikishwa na roho zozote zile chafu.
You are not supposed to be tormented. You are not to be supported. You are not supposed to be tormented by disease. You are not supposed to be tormented by any false spirit.
Wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana, mimi ni wa thamani sana.
You are very valuable. You are very valuable. I am a valuable.
Mbele za Mungu nasema wewe ni wa thamani.
Before God, you are valuable.
Mbele za Mungu nasema wewe ni wa thamani.
I'm saying before God, you are valuable.
Hupasi kuwa mtumwa wa awai yeyote.
You are not supposed to be a slavery to any person.
Yeye aliyetununua Kristo, sisi, yeye ni Bwana, sisi ni watumwa wake.
He that brought us, Jesus Christ, He is Lord. We are slaves to Him.
Bwana wetu ni Yesu na sio mwingine.
Our Lord is Jesus, not anyone else.
Bwana wetu ni Kristo, sio mwingine.
Our Lord is Jesus.
Usikubali kutumikishwa na mwingine yeyote.
Do not allow to be tormented as slavery any person.
Ikiwa wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani, umenunuliwa kwa damu yake Kristo, una mamlaka kumwambia wewe ni nani hata unitumikishe.
If you've been brought by the blood of Jesus, and you've been brought by the blood of Jesus, you have the authority in telling you, who are you to torment me?
Mimi ninaye Bwana mmoja ambaye alimwaga damu yake msalabani ili aninunue niwe wa kwake.
I have only one Lord who shed the blood on the cross so that he brought me, so that I become his own.
Kwa sababu hiyo, ninyi wengine, miungu mingine yote, mizimu mingine yote, ninyi hamkumwaga damu msalabani.
But for that reason, you all gods, all those kind of false spirit, you didn't shed any blood in the cross.
Yuko aliyeninunua, yuko aliyeninunua.
There is the one who brought me. There is the one who brought me.
Wengine wote tokeni kwangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
All of you, come out from me. In the name of Jesus Christ who is alive.
Wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana, lakini si wengi walijualo hili neno.
You are very valuable. You are valuable before. Not as many, they know this scripture.
Ndio maana nataka siku ya leo ujifunze neno hili, ujue wewe ni wa thamani sana.
I want to tell you this morning. I want you to learn this word and know that you are very valuable before God.
Wangapi wananielewa?
How many do you understand me?
Wangapi wananielewa?
How many do they understand me?
Thamani yako uliyo nayo inaambatana na uwezo wa Mungu ulioko ndani yako.
The value you have is going together with the ability of God, which is in you.
Amen.
Amen.
Kuna uwezo wa Mungu ulioko ndani yako.
There is an ability of God which is in you.
Maana thamani hii hatukujipatia sisi wenyewe.
It's not this value we have given ourselves.
Hii thamani tumepewa na Mungu, tumepewa na Yesu.
We have been given by God. We have been given by Jesus.
Jitambue wewe ni wa thamani.
You have to recognize yourself you're valuable.
Jitambue wewe ni wa thamani.
You have to recognize yourself that you're valuable.
Ndio maana inahuzunisha sana tunaposikia
It's very sorrowful to hear this, that people who have been redeemed by the blood of Jesus, the same people, they disgrace themselves, they go into a witch doctors.
kwamba watu ambao wamekombolewa kwa damu ya Yesu tena hao hao wanajishusha thamani yao, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Inasikitisha.
It is very sorrowful.
Inasikitisha sana.
It is very sorrowful.
Zekaria sura ya 2 mstari wa 8.
Zechariah chapter 2 verse 8.
Zekaria sura ya 2 mstari wa 8, ili uone ni kwa jinsi gani Mungu anavyotuona sisi ni wa thamani sana.
Zechariah chapter 2 verse 8. So that you see in which way that God has seen us that we are valuable before him.
Hata anasema hawezi kuvumilia kuona adui anatugusa.
That why even he said, he will never get hold that the enemy will touch.
Zekaria sura ya 2 na mstari wa 8.
Zechariah chapter 2 verse 8.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi.
For thou says the Lord of hosts, after the glory has he sent me unto the nation which spoiled you.
Maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake.
For he that touches you, he touches the apple of his eye.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu ametufanya sisi kuwa wa thamani kwa namna ambayo ametufananisha na mboni
God has made us to become valuable in a way that he makes us a resemblance as the apple of his eye.
ya nani? Mboni ya jicho lake Mungu.
The iris of his God.
Hivi unaijua mboni ya jicho lake Mungu?
Do you know the iris or the apple of the eye of God?
Unaijua mboni? Wengine hata mboni huenda wajui ni nini.
Some don't even know the apple.
Mboni ni hii sehemu nyeusi ya kwenye jicho.
The iris is the place which is in the part of the eye.
Kwenye jicho kuna sehemu nyeusi, si ndio?
There is a dark spot that is called the iris.
Ile inaitwa ni mboni. Inaitwa ni mboni. Sasa nasema hivi, adui yeyote anayekuja kukugusa wewe, yeyote ambaye anakusudia kukutenda wewe mabaya, huyo Mungu anasema ni kama mtu ambaye anakwenda kuigusa mboni ya jicho lake Mungu.
It is called the iris. I'm saying this. Any enemy that come touches you, anyone that thinks of telling you, doing you badly, God is saying, it's like a person who is going to touch the eye or the iris of God.
Hebu angalie thamani ambayo Mungu ametupatia na watu wengi hawajui.
Look how the value that God has given us. And so many people, they don't know this.
Na kwa sababu hatujui kwamba sisi ni wa thamani, ndio tumekuwa ni watu wa kulalamika, watu wa kulialia.
And because we don't know this, that we are valuable, that's why we always lamenting and crying.
Wewe unayo namba ya simu, wewe ni mtu wa Mwake Bwana.
You have the phone of God. You are the person in the house of the Lord.
Piga simu kwa shida yoyote.
Just call to God and tell the Lord with any problem.
Mweleze Bwana kwa shida yoyote. Mbona wanadamu wanaopewa namba za simu na wakubwa wanapokuwa na shida hawalilii?
So much more that they give a human being, when they give the number, they never cry.
Wanapiga zile simu.
They just call those numbers.
Mtu ana ndugu yake labda ni askari kubwa, alafu njiani unakamatwa na askari wengine wa traffic.
Somebody's having his relative that is a soldier or is a person in a position when he's been caught with a traffic or any person in the road.
Anakuambia, oh, wewe unataka kufanya hivi, fanya hivi, paki gari yako hapa na nini.
And say, you have to do this so that you have to park here.
Unajaribu kumweleza, Bwana, naomba tu niachie mimi niende.
You start telling the person and say, hi, I need to go.
Haelewi.
And say he doesn't understand.
Mara moja mtu anachukua namba yake ya simu, anapiga kwa ndugu yake askari.
You take the number, you just call his relative who is in position.
Ndugu yangu, niko hapa maeneo fulani,
My relative, I'm in this area.
nimepata usumbufu kidogo, askari wamenizuia na safari yangu, hebu naomba uongee nao hawa.
I've got this kind of obstacle. The soldiers have distracted my journey. I said, just speak to them.
Asema hebu mpe askari huyo hiyo simu, mpe.
I said, give the number to that soldier. I want to talk.
Alafu nampatia.
And he gave them.
Hello,
I said, hello?
mimi hapa ni kamishna fulani.
I am a commissioner.
Ah, ndio mkuu.
Certain commissioner. I said, yes.
Hebu mwachie mara moja mchungaji wangu anawahi mkutano.
Release my pastor. He's going for a seminar.
Sawa mkuu, sawa mkuu.
I said, okay, sir.
Anapiga na saluti wakati yule haoni kwenye simu.
He's giving you a salute while he doesn't see on the phone.
Hapa amba, sasa mbona umenishtaki kwa wakubwa?
Why do you report me to my highest authority?
Mimi sijakushtaki, ila nilijaribu kukuomba kunielewa.
I said, I've pleased you for you not to understand.
Sasa imebidi nimweleze ndugu yangu huyu ili aongee na wewe.
I need to call my relative so that he'll talk to you.
Basi bwana, nenda bwana, tutaki matatizo, nenda bwana.
I say, okay, you just go. We don't need problem.
Hiyo ni simu imepigwa kwa mkuu wa wanadamu.
That is the number is been called.
Je, ukipiga kwa mkuu aliye juu?
How much more you call to God?
Ukipiga kwa mkuu aliye juu?
How much more you call to God?
Ukipiga kwa mkuu aliye juu?
How much more you call the number to God?
Lakini watu wengi tunawaambia njoni tupige simu tuongee na baba yetu aliye mbinguni.
There's so many people we told them, let us come and call to our God who is in heaven.
Watu hawaelewi, hawaji kwenye maombi.
People, they don't understand. They don't come to prayer.
Kumbe unajishusha thamani yako, utakuwa unasumbuliwa sana wakati tunaye mkubwa aliye Baba.
So you disvalue yourself. You can be tormented. You have that the higher who is an authority.
Sisi ni watu wa nyumbani mwake, sisi ni watu wa nyumbani mwake.
We are the people who are of the house of the Lord.
Tena anasema thamani yetu ni kama mboni ya jicho lake.
Much more saying our value is like the iris of his eye.
Yeye agusaye wewe aigusa mboni ya jicho lake.
He that touches you, he touches the iris of God.
Sikiliza kwanza,
Listen this.
ukweli wa mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho huwa hayafanyi kazi mpaka wewe ujue,
The truth is this, which are in the spirit of the realm, they don't operate until you know.
mpaka ufahamu nafasi yako, thamani yako, halafu kutoka ndani ya rohoni ukizungumza jambo lolote lile kwa mamlaka, kwa sababu ya ile kweli unayoijua katika neno, ndipo jambo lile linapoweza kufanyika katika jina la Yesu.
Until you understand your position, the value, until from your spirit, when you speak anything with authority, because of the truth that you know in the word, it is where the things that performs in the name of Jesus.
Kwa mfano,
For example,
anaweza kuja mtu mwenye pepo hapa, wote tumeokoka, wewe umeokoka, mimi nimeokoka.
a person with a demon can come. All of us, we are saved here.
Wewe ukaomba kwa jina la Yesu, pepo toka, lakini asitoke.
You can pray in the name of Jesus. I said the demon come out, and the demon won't come out.
Alafu na mimi nikaja nikataja jina la Yesu huyu huyo, yule pepo akatoka.
And I will come to you and I will say the name Jesus, and the what differentiates us is it's how I recognize myself and knowing the reality in the name of Jesus, and how you take the name of Jesus in a normal way.
Kinachotofautisha hapo ni jinsi mimi ninavyojitambua na ninavyojua ukweli unaohusiana na jina la Yesu, na jinsi ambavyo wewe unalichukulia jina hili kwa namna nyepesi sana, ni kama unajaribisha.
It's like you're trying.
Mimi huwa sijaribishi, ninamjua niliyemwamini, ninaijua thamani yake Yesu, ninaijua thamani niliyo nayo, ninamjua yeye aliye ndani yangu.
I never try. I know the one who I try. I know the value. I know the value that I have. I know that is in me.
Amen.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, unapoomba katika nafasi kama hiyo, lazima itakuwa katika jina la Yesu.
Because of that reason, when you pray in a position like that, this must happen in the name of Jesus.
Lazima itakuwa katika jina la Yesu.
It must happen in the name of Jesus.
Mgeukie jirani yako, mwambie itambue thamani ulio nayo mbele za Bwana.
Turn to your neighbor. Know the value. Viewers that are watching, know the value that you have.
Mrudie tena, mwambie wewe ni mtu wa nyumbani mwake Bwana.
You are a person in the house of the Lord.
Mwambie tena umepewa namba ya simu ya kuongea naye.
You have been given the number to speak to.
Unaongea naye sasa huyo
You speak to him now.
eh?
Huh?
Yeremia 31 mstari wa 14.
Jeremiah chapter 31, verse 44.
Kitabu cha Yeremia sura hii ya 31 na mstari ule wa 14.
The book of Jeremiah, chapter 31 and the verse 3.
Oh, laiti tungalijua, laiti tungalifunuliwa, tungeweza kusikia shuhuda za mambo mengi sana ambayo watu wa Mungu tungeweza kuyashuhudia katika maisha yetu kila siku.
At least we know if we've been revealed. And we have heard the testimony of so many things that the people of God that we would witness in our daily life.
Yeremia 31 mstari wa 14.
Jeremiah chapter 31, verse 44.
Nami nitaishibisha roho ya makuhani kwa unono, na watu wangu watashiba kwa wema wangu, asema Bwana.
14. And I will satiate the soul of the priest with fatness, and my people shall be satisfied with my goodness, says the Lord.
Mungu anasema watu wangu watashiba kwa wema wangu, asema Bwana.
God said, my people were satisfied with my goodness.
Wema wa Mungu unatakiwa usitupungukie.
That says the goodness of God shall never be lacked in our life.
Unajua, kama alivyosema, nimekukomboa wewe u wangu.
You know, as he said, I have redeemed you. You are mine.
Nimekukomboa wewe u wangu. Maana yake mimi ni mtu wake.
I said, I have redeemed you. You are mine. I am his people.
Mimi ni wa kwake, si ndio?
I am his.
Mimi ni mtu wa Mungu.
I am of a God.
Ndio maana utaweza kuona Eliya wakati ule alipokuwa amefuatwa na wale askari ambao walikuwa wametumwa na mfalme, wakamwambia Eliya,
That's why in a time of that, Elijah, when he was found with the soldiers that were sent by the king, I said, Elijah,
shuka chini, mfalme anakuita.
come out down. The king is in need of you.
Eliya alisemaje?
What did Elijah say?
Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu. Oh, Eliya alikuwa anajua thamani yake.
I said, if I am a person of God.
Eliya alikuwa anajua thamani yake.
Elijah knew his value.
Eliya alikuwa anajitambua yeye ni nani mbele za Bwana.
Elijah knew the value before God.
Alikuwa anajua yeye ni nani mbele za Bwana.
He knows value before God.
Akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke uwateketeze ninyi.
He said, if I am a person of God, let the fire, consuming fire, destroy all of you.
Alafu akawa anawachungulia pale chini, moto ukashuka ukawateketeza.
And he was looking unto them and down. And the fire came from heaven and destroyed all of them.
Eliya akaendelea na shughuli zake kama kawaida.
And Elijah continued with his work.
Eliya akaendelea na shughuli zake kama kawaida.
And Elijah continued with his work.
Mfalme alipoona kwamba watu wale warudi na Eliya kama alivyowatuma, akatuma kundi lingine la askari wengine 50 na akida wao.
When the king saw that the people didn't come again, and as Elijah sent them, he sent another multitude of 50 and their leader.
Wao nao walipofika pale, Eliya, tumetumwa na mfalme, shuka, mfalme anakuita.
When the others, when they reached them, Elijah was sent by the king, come and said, Elijah, you are called by king.
Eliya hakuwa na mashaka, akasema tu, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke uwateketeze ninyi.
Elijah, he didn't have worries. He said, if I am a servant of God, let the fire come down and destroy you and consume you.
Mnanijua mimi ni nani?
Do you know who I am?
Mimi ni mtu wa nyumbani mwake Bwana.
I am a person in the house of the Lord.
Mnaweza kuja kienyeji hapa tu nimetumwa na mfalme.
You cannot come easily because you're sent by God.
Mimi ni mtu wa nyumbani mwake Bwana aliye mfalme wa falme katika jina la Yesu.
I am a person in the house of the Lord, the King of the King, in the name of Jesus.
Yeye aliye Bwana wa mabwana katika jina la Yesu.
He is the person of the Lord in the name of Jesus.
Yeye aliye Mungu wa miungu katika jina la Yesu.
He that is the God of gods in the name of Jesus.
Huyo ndiye ambaye niko mbele zake.
I am the one who is before him.
Mimi ni mboni ya jicho lake.
I am the iris of his eye.
Huyo ni nani aliyewatuma?
Who has sent you?
Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke.
If I am a person of God, let the fire come down.
Usipambane na mtu ambaye anajitambua yeye ni nani mbele za Bwana.
Do not battle with a person who knows himself before God.
Neno analolitamka linakuwa.
The word that speaks becomes life.
Neno analolitamka linakuwa.
The word that he speaks becomes to life.
Usije ukaifananisha imani yako haba na ukadhani kwamba unaweza kumwendea hivyo mtu wa Mungu anayejitambua na ukamchezea chezea.
Do not resemble your faith that is low and say you can go to a person of God who recognizes and play with him.
Anaweza katamka neno moja tu, maana mtu huyu ametumwa na Mungu, anajijua, anajitambua, anaijua thamani yake, anajua kwamba nimepewa line ya simu.
He can speak one word, and that person is sent by God, and he knows the value, and he knows that has been given the line of phone, and said, he that is shall call unto me, and I'll show you the great and mighty things.
Yeye Bwana alisema niite, nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Huyu mtu akipiga simu kwa baba yake, huwezi kubaki salama.
This person, if he called the number to his father, you'll never be the same.
Huwezi kubaki salama.
You'll never be saved because he recognizes himself.
Anajitambua, anajijua.
He knows himself.
Oh, leo mtu wa Mungu jijue.
Today, you a person of God, recognize him.
Leo mtu wa Mungu jitambue kwamba wewe ni wa thamani sana.
Today, understand yourself, a person, that you are very valuable before God.
Yesu ametuokoa, lakini sio kutuokoa tu, kuna ahadi nyingi ambazo tumeahidiwa, tena ahadi zilizo kubwa, ahadi zenye thamani kubwa, kwa sababu sisi wenyewe ni watu wenye thamani mbele zake.
Jesus has saved us. Not only saved us, there is so many promises that we've been promised him. And the very great and mighty and the very valuable. Because as ourselves, we have valuable before him.
Waraka wa pili wa Petro,
2 Peter
waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4.
chapter 1, verse 3 up to 4.
Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 3
2 Peter chapter 1, from verse 3 to 4.
mpaka mstari ule wa 4.
From verse 3 to 4.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
According to his divine power, had given unto us all things that pertain unto life and godliness.
Nataka hapa kupitia mistari hii uone mambo ya thamani sana ambayo Mungu ameyaahidi kwetu sisi tumwaminio, kwa sababu ametukomboa tuwe watu wake.
I went through these scriptures. I want to see you the value that God has promised us to us who believe in him, because he is redeemed us to become his.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita.
Because he has given us upon all the things of godliness, whereby given unto us exceeding for us as with the precious promise, by thee that we might partake us of the promises, whereby he hath given us exceeding great and precious promises, that by this we might be the partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust.
Sikiliza vizuri, kwa kumjua yeye, yani lazima umjue huyu. Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Oh.
Ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani.
He has given us exceeding very valuable.
Sijui kama unajua. Oh, Bwana amenikirimia ahadi kubwa mno za thamani.
God has given me a very valuable, has given you a valuable promises.
Yesu amekukirimia ahadi kubwa mno za thamani.
Has given us a valuable promises.
Lazima ujue hiyo thamani. Lazima ujue hiyo thamani.
You must know that promise.
Sikiliza.
Listen.
Watu wako tayari kukaa kwenye machimbo ya almasi, sio ya Tanzanite, miaka hajapata jiwe.
People are ready to stay in the digging place and go diamonds and Tanzanite.
Hajafanikiwa kwa miaka, lakini kwa sababu anajua thamani ya hayo madini anayochimba, anajua siku atakayopata jiwe moja tu maisha yake yamebadilika.
Years and a person didn't get there. Because he knows the value of those stones that he's taking. And you know that the day that he will get one stone, his life will change.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na mtu yule hutamwona analalamika, ni mwaka wa 4 wa 5, anachimba hapati, ana furaha tu, ana amani.
That person, you never see him lamenting. Oh, it's like a fourth year that he's digging and he never gets, he's always having fun.
Anajua siku nikipata jiwe langu, siku nikipata jiwe langu, maisha yangu yamebadilika.
He knows that the day when I get my stone, the day that I get my stone, my life will change.
Ndivyo tulivyo na sisi, amen.
That's why how we are.
Ndivyo tulivyo na sisi, amen.
That's how we are.
Bwana ametukirimia ahadi kubwa mno, tena za thamani.
The Lord has given us the promises and the very valuable.
Lazima wewe ujue Mungu hajakukirimia mambo madogo, hajakukirimia mambo yasiyokuwa na thamani.
You must know this, that God has not given you small things. And God does not give you things which are very good.
Lazima kwanza wewe mwenyewe ujitambue.
You must recognize yourself.
Lazima kwanza wewe mwenyewe ujue kwamba huyu Mungu unayemwabudu, huyu Mungu unayemwabudu ni Mungu namna gani?
You must know yourself that this God that you're giving praise, that God that you worship is of what kind of God are you?
Hivi uko hapa kweli unapoteza muda au kuna mambo makubwa ya thamani ambayo wewe unajua hayo utayapokea?
Are you wasting time? Oh, is there things which are valuable that you know that you receive?
Lazima ujue.
You must know that.
Usiwe tu mtu ambaye unakuja kanisani, unaondoka, unakuja, utabaki hivyo hivyo.
Do not be like a person you go to church and going out, come to church. You remain the same.
Lazima ujue thamani ya kitu ambacho unacho, umekishika mkononi, na ni swala la muda tu.
You must know the value of the things that you have, that you're holding in your hand. It's a matter of time.
Nasema ni swala la muda.
It's a matter of time.
Nasema ni swala la muda.
It's a matter of time.
Huyu Mungu utamuona katika maisha yako.
This God you will see in your life.
Amen.
Amen.
Ametukirimia ahadi kubwa mno za nini?
He has given us a promise, valuable promises, a very valuable promise, a very valuable promise.
Za thamani. Za thamani. Kwa mfano, hebu angalia jinsi ambavyo Yesu anavyosema kwamba mtu yule aliyeniamini,
For example, look at this, how Jesus said, if that person that believes in me,
mtumishi wangu, mahali pale nitakapokuwapo mimi ndipo yeye naye atakuwako.
a servant of mine, and where that I am is the same where he's going to be.
Mahali pale alipo Yesu, anasema hiyo ni ahadi yake.
The place where Jesus is, is saying, that is his promise.
Mahali pale alipo Yesu ndipo na wewe utakuwako.
He's saying the place where he is, he's going for you is going to be.
Hii ni ahadi ya thamani sana.
This is the very valuable promise.
Hii ni ahadi ya thamani sana.
This is a very valuable promise.
Hivi unajua Yesu yuko wapi saizi?
Do you know where Jesus is now?
Unajua Yesu yuko wapi?
Do you know where Jesus is?
Unajua?
Do you know?
Usipojua
If you don't know,
utapoteza thamani yako.
you will waste your value.
Alafu na adui atakuja njia kirahisi sana.
And the enemy will come to you.
Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo sasa hivi Kristo Yesu yuko juu mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuandalia makao, na tena atakuja kutuchukua ili mahali pale alipo na sisi tupate kuwapo.
The scripture said that Jesus is in heaven. He's sitting on the right hand of God. He's preparing for us. Because he's going to take us there where we're going to be.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Imani yako sio bure, na sio wote watafika hapo, na mahali hapo ni milele na milele.
Your faith is not terrible. Not all they reach there. In that place is everlasting.
Sikiliza, ndio maana shetani anapata shida na maisha yako.
Listen. That's why the devil is having problem with your life.
Shetani anapata shida na imani yako.
He's having problem with your time.
Shetani anapata shida unaposema unakwenda kuabudu, kwa sababu yeye hajakirimiwa hizi ahadi, hizi ahadi kubwa za thamani.
He's having a problem that when you go to worship, because he's not given these promises. These promises, big promise, they were not there for him.
Shetani kwake haziko, hizi ziko kwa wanadamu tu.
They are there for human beings.
Kwa nini asiwe na wivu?
That's why he's very jealous.
Kwa nini asikupinge?
How he will be against you.
Kwa nini asikuzuie?
How he will be putting obstacles in you.
Kwa sababu kule tunakokwenda, kule tulikoahidiwa, yeye ahadi hiyo hana.
Because where we're going, where we are promised, he doesn't have those promises.
Ahadi hiyo haiko, haiko kabisa katika jina la Yesu.
He doesn't have this promise. It's not there to him in the name of Jesus.
Yeye ameahidiwa hukumu, mahali pa hukumu, kwamba atakwenda katika hukumu ya moto milele, maisha yake yote milele na milele.
He has been promised condemnation, that he'll be going in the condemnation in the eternal life, in his eternal life, eternally eternal.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini asitupige vita?
Why? Why you shouldn't be arrested again?
Ukilielewa hili, huwezi kupata shida.
When you understand this, you'll never have a problem.
Huwezi kupata shida.
You'll never have a problem.
Utajua kwamba tabu niliyonayo ni ya kitambo kifupi sana.
You'll know that the problem that I have, it's of short time.
Hii dhiki niliyonayo ni ya kitambo kifupi sana.
The problem that I have is of time.
Kama dhiki anayokuwa nayo mtu anayechimba madini, ni dhiki anayokuwa nayo kwa kitambo.
As a problem that I have for a person who is digging stones, it's for a while.
Akisha kupata jiwe, akisha kupata yale madini,
When he gets the stone, when he have the stones,
majina yake yanabadilika.
his names are changed.
Majina yake yanabadilika.
His names are changed.
Ataanza kuitwa majina ya kibosi bosi.
He be called the names which are with high ranks.
Yeye naye anakuwa milionea, amepata jiwe, anaanza kuitwa boss.
He become a billionaire. He because he's having stones, and he be called a boss.
Majina yanabadilika. Na sisi majina yetu yatabadilika.
And his names will change. And also our names will be changed.
Majina yetu yatabadilishwa.
And our names will be changed.
Kuna ahadi kubwa mno zilizo za thamani ambazo yeye ambaye anajitambua mwenye kuelewa atazipokea hizo katika jina lake Bwana Yesu.
There is a very big promises and valuable before him. He that recognizes himself, he'll receive them in the name of Jesus Christ.
Yohana 12 mstari wa 26.
John chapter 12 verse 26.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 12 na mstari ule wa 26.
John chapter 12 verse 26.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
If a man serve man, let him follow me. And where I am, there shall also my servant be.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
If a man serve me, he will honor my Father.
Sikiliza, Sisi tunajua thamani za ahadi hizi kubwa, ahadi kubwa mno za thamani, sisi ambao tumefunuliwa hatuoni shida kumtumikia Bwana.
Listen. As we know the promises of this value, of this big value, for us who are revealed, we never have a problem serving God.
Hatuoni shida kumtumikia Bwana, kwa sababu ninajua mahali pale alipo Kristo mimi nitakuwapo.
We never have a problem serving God. Because I know wherever Jesus is, I will be there.
Iko siku nitakuwapo pamoja naye.
There is a day I'll be with Jesus Christ.
Iko siku nitakuwa pamoja na Bwana.
There is a day I'll be with the Lord.
Na ahadi ni kwa awaye yoyote yule aaminie kwamba ikiwa atakuwa ni mtu anatumika, ikiwa anajua juu ya ahadi hizi ambazo ametukirimia Bwana, ahadi kubwa mno za thamani, kwamba kuna siku tutakuwa pamoja na Yesu.
And this promise is for the one he that believes. If is a person who's been used, that he knows these promises that God has given us. The big promise and precious that one day we'll be with him.
Oh, kuna siku tutakuwa pamoja na Yesu.
I say that one day we'll be with Jesus.
Ipo siku moja utakuwa pamoja na Yesu.
There is a day we'll be with Jesus Christ.
Ndani yako huwezi kamwe ukaumia kwa ajili ya yale ambayo yanaendelea sasa hivi.
Inward you will never do. You will never have a problem, pain for the things that have been.
Unajua haya ni ya kitambo tu.
You know that for a short while.
Yohana 14 mstari ule wa 3.
John chapter 14.
Yohana sura ya 14 na mstari ule wa 3.
John chapter 14 verse 3.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
And if I go and prepare self for you, I will come again and receive you unto myself. That where I am, there you'll be my also.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu amekwenda kutuandalia mahali.
Jesus is going to prepare for us a place.
Wewe fikiria hapo mahali ambapo Kristo amekwenda kutuandalia kwa viwango vya mbinguni, kwa viwango vya Mungu, sio viwango vya mafundi waashi wa duniani wanaotumia udongo kujengea, lakini sasa ni makao, ni maskani ambayo yanatengenezwa kwa viwango vya mbinguni, kwa vifaa vya mbinguni.
You just think that place where Jesus is going to with the value of the heaven, with the levels of God, not the levels of the people who are making things in the world. Now it's the place where we are with the value of the heavens and the levels of the instruments of heaven.
Unaweza ukajua kwamba thamani yake ni ya jinsi gani.
Now knowing that the value, it's very big.
Bwana na atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana na atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini sio hilo tu, ahadi yake Bwana pia anasema ya kwamba wale wamchao, waaminio, waliokombolewa, watu wake, amesema hawa hawatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Not only that, also the value, the promise of for the ones who are righteous, those who are redeemed, are his. Him, them, there will never any destruction of the second death.
Madhara ya mauti ya pili maana yake ni kwamba hata baada ya maisha haya tukifa, hatutaingia hukumuni, lakini tutakwenda katika makao ambayo Bwana amekwenda kutuandalia.
They never have a destruction of the second death. Even if after we die in this life, we never enter into condemnation. We enter into the eternal life that the Lord has prepared for us.
Hatutakwenda katika adhabu ya moto milele, mahali ambapo wenye dhambi wote watatupwa huko.
We'll never enter into the eternal life. All those who are sinful, they'll be sent.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 11.
Revelation chapter 2 verse 11.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 11. Bali yeye,
Revelation chapter 2 verse 11. He that hear,
hapana, hapa nimesoma waraka wa Yohana, ni Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari ule wa 11.
Revelation chapter 2 verse 11.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
He that hath an ear, let him hear what the Spirit says unto the church.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
He that overcomes shall not be hurt of the second death.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii mauti ya pili inayotajwa hapa ni hukumu ya moto wa milele.
This second death which has been mentioned here is the judgment of the eternal fire.
Kwa yeyote yule ambaye amekombolewa, mtu wake Mungu ambaye atashinda mpaka siku ya mwisho atakuwa ni mshindi, huyo hataingia katika
He that has been redeemed, that for God, that will overcome until the end of time, that will not pass into the destruction of the second death.
madhara ya mauti ya pili. Lakini pia
Not only that,
iko ahadi ya mbingu mpya na nchi mpya, mahali ambapo maskani ya Mungu itakuwa ni pamoja na wanadamu milele na milele.
there is a promise of a second heaven and a new land where there is a dwelling of God with human beings for eternal.
Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Revelation chapter 21 verse 1 to 4.
Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Revelation chapter 21 verse 1 to 4.
Hapo anaonyeshwa Yohana mambo yale ambayo Kristo alimuonyesha, akamwambia andika.
There is been shown by John how things that Jesus Christ showed him, said, write.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
And I saw a new heaven and new earth. For the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with man, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Haleluya!
Hallelujah.
Hii ni ahadi kubwa mno iliyo ya thamani sana sana, hakuna mfano wake, kwamba hatimaye Mungu ameandaa maskani, na maskani hii ni kwa ajili ya watu waliokombolewa, kwa ajili ya watu waliookolewa, kwa ajili ya watu ambao wametoa maisha yao kwa Yesu.
This is the biggest promise, which is very valuable. Valuable. It's never example of it. And until God has prepared a tabernacle for them who are redeemed, for them that have been redeemed, for them that they have been given their life, one day that is not far will be in the tabernacle of God.
Siku moja, ndugu zangu, ambayo haiko mbali sana, tutakuwa katika maskani pamoja na Mungu, naye anasema kwamba tutakuwa watu wake na sisi yeye atakuwa ni Mungu wetu milele yote.
We are going to be his people, and he's going to be our God for eternal.
Amina.
Amen.
Milele yote.
And eternal.
Amina.
Amen.
Ndio maana sasa tunaweza kuona
And that's why we see God, he never been together with the things, people who are coming with the false doctrine.
Mungu hakubaliani na watu ambao wanakuja na mafundisho potofu. Mafundisho potofu, nia na makusudi Ni kwamba watu hawa ambao hawamtumikii Mungu aliye hai, wanamtumikia Baali.
False doctrines, the Main purpose, these people who don't serve God, who serve the living God, they serve God.
Mafundisho potofu yanakusudia kuwatoa watu katika thamani ile ambayo Mungu aliweza kuitengeneza kwa ajili ya waaminio.
The false doctrines, they have a purpose to remove people with a value that God has created for them who believes.
Makusudi yao ni kututoa katika ahadi zile za Mungu na kutusahaulisha, tuweze kusahau, tuwaze tu mambo ya duniani hapa.
The only purpose is to remove them from the promises of God and to make us to forget and thinking of the things of the world.
Ni kweli mambo ya duniani hapa yako, lakini haya yanapita.
It's true there are the things of the world, but these are passing.
Yesu
Jesus said,
akasema mambo yote yatapita, yatapita, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yake hayatapita kamwe.
all things shall pass. They shall pass. Heaven and earth shall pass. But the word of God shall never pass.
Kwa sababu hiyo, manabii wa uongo wako, manabii wa kweli, sio kwamba wako manabii wa kweli, wako manabii wa kweli, lakini ni wachache sana.
But through that reason, the false prophets, there are true prophet of God. They are very few.
Watumishi wa Mungu wa kweli ni wachache sana.
The servants of God are very few.
Wengi wanakuja kwa ajili ya kuwatoa watu katika ahadi zilizo kubwa za thamani mno ambazo Mungu ameziweka kwa ajili ya waaminio wa mchao.
Many, they come to remove people from the promises of big and valuable that God has ordained for them that believes in the righteous.
Lakini watu wamekusudia kuwatoa watu katika kweli ya Mungu ili wapoteze thamani ambayo Mungu ametupatia, na hatimaye tupoteze thamani ya ahadi kubwa mno ambazo tumeahidiwa wakati huu tulio nao sasa hapa duniani na tena katika ulimwengu ujao.
But the people that have intention to remove people from the truth of God so that they will lose the value that God has put in, and so that the promise that the big that we've been promises and the time that we enter now in this world and later on in the coming.
Kwa hiyo Mungu anasimama kinyume sana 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 na manabii wa uongo.
So God is standing against very, very with these false prophets and these people, I haven't sent them.
Tena anasema kwamba watu hawa mimi sikuwatuma. Wanaponena maneno hayo wanayoyanena mbele za watu, wananena mambo yao wenyewe, lakini Mungu hakuwatuma, ila watu wamekuja maalum kwa ajili ya kuwapoteza watu wa Mungu.
When they speak this word, they speak it before people. They speak with their own words. God did not send them. And these people, they come purposely to divert them, the people of God.
Tuwe makini, watu wake Mungu, tuwe makini katika nyakati tulizo nazo.
People of God, we must be very careful. People of God, we must be very careful in the time we are.
Angalia Yeremia, kitabu cha Yeremia tutasoma sehemu sehemu, sura 23.
The book of Jeremiah chapter 23.
Yeremia 23 tutasoma sehemu sehemu, mstari wa 13 mpaka 17, alafu 21 mpaka 22, alafu 26 mpaka 27.
We're going to read in the places. Jeremiah chapter 23. The book of Jeremiah.
Yeremia 23 kwanza 13 mpaka 17.
Let's read from verse 13 up to 17.
Mungu hapa anasema, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa Baali, wakawakosesha watu wangu Israeli.
God is saying, and I have seen folly in the prophets of Samaria. They prophesied in Baal and caused my people Israel to error.
Watu wanatabiri lakini kwa nia ya kuwakosesha watu.
People, they were prophesying for that they error people.
Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana, hufanya zinaa, huenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuuacha uovu wake.
And I've seen also the prophet in Jerusalem, an horrible thing. They commit adultery, walk in lies. They strengthen also the hands of the evildoers, that none those return for his wickedness. They all of them unto Sodom, and the inhabitant thereof is Gomorrah.
Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Mungu anasema kwamba hawa manabii ni watu ambao wanamchukiza sana sana, kwa sababu wanawakosesha watu, wanawakosesha watu wa Mungu.
God is saying, these prophets, they are the people who make God angry, because they make people. They make people of God.
Anasema wanawakosesha watu wangu Israeli, na tena ni watu wanaofanya zinaa, wanatenda dhambi kama kawaida, wanakwenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu.
They make the people of God of Israel, and also the people who are doing adultery, and they do sins. They walk in lies. They strengthen also the hands of the evildoers.
Yaani hawa watu wanawatia moyo watenda maovu, hawakemei, hawakemei, lakini wanawatia nguvu watendao maovu.
These people, they strengthen the people who are doing evil. They don't rebuke the evil. They don't rebuke the evil. They strengthen the evil, the ones who are doing evil.
Lakini sio hilo tu.
Not only that,
Tunaangalia hapa mstari wa 15 mpaka 17.
also we look verse 15 out.
Basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii, tazama, nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa
Therefore, thus says the Lord of hosts, concern the prophets, behold, I will feed them with wormwood and make them drink the water of gall. For from
kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote.
the prophets of Jerusalem, profaneness gone forth into all the lands.
Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili.
Thus says the Lord of hosts, hearken unto the words of the prophet that prophesied unto you. They work, make you vain.
Tunaposikia habari hizo kwamba watu kuna vitu ambavyo wanavitumia, vitu vyao wanavyovitumia.
When we listen to this word, they're using, there are some things that they use.
Mafundisho hayo ni nini?
Those teachings, those doctrines,
Mafundisho ni nini? Wanafundisha ubatili, wanawatabiria watu ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana.
they speaking in vain. They prophesy. They speak the vision of their own heart, and they not out of the mouth of the Lord.
Hakuna Mungu anayewaambia kwamba wapeleke nywele yao kucha.
There is no God who is telling them that they should bring nails or hair.
Ni mambo yanayotoka kwenye mioyo yao wenyewe.
These are the things they come from their own heart.
Daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani, mtafanikiwa.
They all still unto them despise me, that the Lord had said, you shall have peace and And they have unto and they say unto everyone, walk after the imagination of his own heart.
Nao umwambie kila mtu atendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Watu wanawatia moyo wakosefu badala ya kuhubiria maneno ya Mungu ya kweli yatakayofanya watu wapate baraka.
No evil shall come upon you. People are strengthening you. Not more than preaching you the truth of God.
Mstari wa 21 mpaka 22 sasa.
That they will From verse 21 to 22.
Mstari wa 21 mpaka 22.
From verse 21 to 22.
Mimi sikuwatuma manabii hao.
I have not sent this prophet.
Hey. Mungu anasema kufanya nini?
God is saying, I never sent this prophet.
Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio.
I have never sent this prophet. Yet you have run.
Sikusema nao, lakini walitabiri.
I have not spoken to them, yet they have prophesied.
Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao.
But if they have stood in my counsel, and I had caused my people to hear my words, and then they should have turned them into from their own evil way and the evil doers of their doing.
Hili ndilo ambalo ulipaswa kufanya.
This is what you're supposed to do.
Kama ungekuwa umetoka katika baraza la Mungu, wangekwenda kuwasikilizisha watu maneno ya Mungu.
If you will come out from the counsel of God, they should call and people to listen the word of God.
Wale watu wakageuka wakaziacha njia zao mbaya.
These people, they will turn their wicked ways.
Amen.
Amen.
Ndivyo Mungu anavyosema, wakaziacha njia zao na matendo yao.
This is what God is saying. They should forsake their wicked ways.
Lakini watu hawa si wanavyofanya.
But these people, not what they did.
Mstari wa 26 mpaka 27.
Verse 26 to 27.
Mstari wa 26 mpaka 27 sasa.
From verse 26 up to 27.
Je, mambo haya hayakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini?
How long shall this be in the heart of the prophets that prophesy lies? Yea, they are the prophet of deceit of their own heart,
Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao.
which they think of the cause of my people to forget the name by their dreams.
Unaweza kuona hawa watu wanataka kutusahaulisha jina la Yesu kwa ndoto zao.
You might see this. You see how these people, they want us to forget their name of Jesus by their dreams and say, hey, come and take this water.
Waje hapa utuambie kwamba chukua haya maji, chukua, lete nywele nini, badala ya kutuambia tuombe kwa jina la nani, tuombe kwa jina la nani?
They bring this hair, this. Why did they say that we should pray in the name of Jesus? We should pray with which name?
Wanatupatia mafuta, chukua mafuta haya, chukua maji haya.
They bring us anointing oil and so forth. Take this water. They want us to forget the name of the Lord.
Wanatusahaulisha jina la Bwana. Hatutasahau jina la Yesu.
We'll never forget the name of the Lord Jesus.
Hatutasahau jina la Yesu.
We'll never forget the name of Lord Jesus Christ.
Hayo maji yao wakae nayo, hayo mafuta yao wakae nayo, na hizo nywele zao wafanye uganga wao.
Let their water remain with them. Let their anointing remain with them. Let their hair doing their witchcraft.
Sisi tunasema hatutasahau kuliitia jina la Bwana.
They said, we will never stop calling the name of Jesus.
Hatutaacha kuliitia jina la Bwana.
We'll never stop calling the name of Jesus.
Manabii hawa kazi yao ni kuwadanganya watu, lakini Bwana ametupa kibali cha kukanusha uongo wao.
These prophets, they always lie to people. And said the Lord has given us they was given us a
Wanadhani ya kuwa wanaweza wakatusaulisha sisi kuliitia jina la Bwana kwa sababu ya ndoto zao.
because they think that they will make us to forget and calling the name of the Lord because of their dreams.
Oh, nimeota, nimeota.
Oh, I've dreamed, I've dreamed.
Nenda kaote huko mbele. Tunalo jina la Yesu.
Go and dream there. We have the name of Jesus.
Tunalo jina la Yesu.
We have the name of Jesus.
Kwa sababu sisi ni watu wake Mungu.
Because we are the people of God.
Tunapokuwa ni watu wake Mungu, maana ni kwamba tunaongozwa na neno lake Mungu.
We are the people of God. We are led by the word of God.
Tunaongozwa na watumishi wake Mungu.
We are led by the servants of God.
Na watumishi wake watakuja mbele yetu kuyanena maneno yake Mungu.
And the servants of God, they will come to us. They will speak the word of God.
Hawatatuletea ndoto zao.
They will never bring their dreams.
Hawatatuletea maneno yao.
They will never bring their words.
Hawatatuletea mawazo yao.
They'll never bring their mindset.
Watatuletea neno la Bwana.
They will bring to us the word of God.
Watanena neno la Bwana mbele zetu.
They will speak the word of God before us.
Amen.
Amen.
Na watakaponena neno la Bwana mbele zetu, hakika tutamwona Mungu katika maisha yetu.
When they speak the word of God before us, and we'll see God in our life.
Kwa sababu sisi ni watu wake Mungu.
Because us, we are the people of God.
Ni watu wake Mungu.
We are the people of God.
Mungu anakaa ndani yetu. Tena mahali pengine anasema, je, hamjui kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
God is living in us. He said another time, I said, are you not the temple of the God, and that the Spirit of God lives in you?
Sisi ni hekalu la Mungu.
We are the temple of God.
Roho wa Mungu anakaa ndani yetu.
And the Spirit of God lives in us.
Na tena ni watu wa Mungu, na Mungu anasema atatembea na sisi.
We are the people of God, and God will walk with us.
Atakaa ndani yetu.
And he will dwell within us.
Mungu anakaa ndani yako.
God will dwell within us.
Mungu anatembea na wewe.
And God will walk with us.
Wakorinto wa pili sura ya 6.
2 Corinthians chapter 6.
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 18.
2 Corinthians chapter 6 from verse 6.
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 18.
2 Corinthians chapter 6 verse 16 up to 18.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
And with their agreement without the temple of God with an idol.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
For we are the temple of the living God, as a God has said, I will dwell in them.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Oh, Mungu anakaa ndani yetu.
Oh, God is living within you.
Mungu anakaa ndani yako.
God is dwelling in you.
Mungu anakaa ndani yako.
God is dwelling in you.
Lazima ujue thamani yako.
You must know your value.
Usipojua thamani yako, utaendelea kubabaishwa kila siku na nguvu za giza.
When you don't know your value, you remain to be tormented by the false spirit.
Usipojua thamani yako, utaendelea kubabaishwa kila siku na roho chafu.
If you don't know the value, you'll be tormented by the false spirit.
Usipojitambua, lazima utambue kwamba Mungu anakaa wapi?
If you don't recognize yourself, you must know that God, where God dwells,
Mungu anakaa wapi? Anakaa ndani yako.
God dwell within you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba ninakaa ndani yako na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
As God said, I dwell within you, and within you I will walk with them, and I will be their God, and they shall be my people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana.
Wherever, come out among them and be separated, says the Lord.
Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
And touch not unclean thing, and I will receive you.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
And I will be their father unto you, and you shall be my sons, daughters, as says the Lord Almighty.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana ametukomboa, sisi ni watu wake, yeye ni Mungu wetu, anakaa ndani yetu, anatembea pamoja na sisi.
The Lord has redeemed us. We are his people. He is our God. He is within us, and he is walking within us.
Lazima neno hili ulijue.
You must know this.
Unapolala, unapoamka, usiwe na mashaka.
When you sleep and stuff, you must know this.
Hata kama unasikia usiku makorokoto, vitu vinapiga kelele, hawakuwezi.
Even if you heard something in the night, oh, there's something in the night, they never overcome.
Mungu yuko ndani yako.
God is within you.
Mungu yuko ndani yako.
God is within you.
Mungu yuko ndani yako.
God is within you.
Tena waambie, mahali pengine kiri kabisa, waambie kwamba ninyi hamuwezi kufanya lolote.
And tell them that. Another time, tell them that you will never do anything.
Kama mnaweza jaribu, huyu Mungu yuko ndani yangu katika jina la Yesu.
If you know, you can try. Try that God is within me. In the name of Jesus.
Shetani silaha yake kubwa ni vitisho.
The devil's greatest weapon is fear.
Anapokutisha unakuwa unapoteza network, unapoteza imani, unatoka katika roho, anakufanya uje mwilini, uanze kushikwa na hofu na uoga.
When he is putting fear in you, it's like you're losing network. And you lose the faith. You come out from the spirit so that you will come in the flesh and having fear and start proclaiming and knowing that you are the temple of God and God dwell within you and also work with you.
Uache kukiri na kujua ya kwamba wewe ni hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yako na tena anatembea na wewe. Sasa ujue Mungu halali wala sinzii.
And you must know this. God never sleeps, never slumber.
Kama nakaa ndani yangu, mimi ninapokuwa nimelala, Mungu halali hasinzii, yeye ananilinda.
If he dwells within me, whenever I sleep, God never sleeps. He will always protect me.
Oh, tunalindwa na nguvu za Bwana.
We are protected by the power of God.
Unalindwa na nguvu za Mungu.
We are protected by the power of God.
Unalindwa na nguvu za Mungu.
We are protected by the power of God.
Una haja kuwa na hofu na wachawi, huna haja kuwa na hofu na watu wabaya wanaotumia nguvu za giza, huna haja kuwa na hofu na mapepo.
You don't need to have fear with the witches, wizards, and warlocks. You don't need to fear them. You don't need to be fear the demons.
Mapepo kwamba wako pepo.
That the demons, they're here.
Pepo unaingiaje katika hekalu la Mungu ambalo Mungu anakaa ndani yako?
The demons, how can they enter in the temple of God where God dwells within you?
Anaingiaje pepo hapo?
How can a demon enter you?
Hawezi kukaa hapo.
No, no demon can.
Hawezi kukaa ndani yako.
No demon can dwell within you.
Hawawezi kukaa ndani yako.
They will never stay within you.
Amen.
Amen.
Sasa turudi kwa Isaya tena katika andiko letu lile la Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
So let's look at the book of Isaiah, chapter 43, verse 1 up to 4.
Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka mstari ule, mstari wa 43 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
The book of Isaiah, chapter 43, from verse 1. Isaiah chapter 43, from verse 1 to 4.
Lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
But now that's the Lord that created thee, O Jacob, he that formed thee, O Israel. Fear not, for I have redeemed thee, I have called thee by thy name, thou art mine.
Wewe
For thou art mine.
ni wa nani?
You are of.
Haya, sikiliza mistari inayofuata.
Listen to these scriptures again.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
When thou passest through the waters, I'll be with thee. And through rivers, they shall not overflow.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned, neither thy flame shall kindle upon thee.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako.
For I am the Lord, the God, the Holy One of Israel, thy Savior.
Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
I have gave Egypt for thy ransom, Ethiopian and Seba for thee. Since thou wast precious in my sight, thou be honored, and I have loved thee.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
Therefore, I'll give men for thee and people for thy life.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hiyo ndio thamani ulio nayo mbele za Mungu.
That is the value that you have before God.
Mungu anasema hata kama utapita katika maji mengi, atakuwa pamoja na wewe.
Even if you pass through the rivers, God will still with you.
Huenda wakati unapita katika maji mengi, huenda unapita katika mapito fulani magumu, huenda unakabiliwa na hali fulani ngumu sana, unapita katika hali isiyokuwa ya kawaida.
You might be passing in a fire. You must be passing in a certain trials and tribulation. Oh, you must be facing a certain difficulty time. Oh, you must be passing in a certain way.
Unasema laiti mtumishi wa Mungu angalijua, laiti mtumishi wa Mungu angalijua.
You said, oh, servant of God, you would know. Oh, servant of God, I wish you would know.
Oh, mimi sijui, lakini Mungu aliye ndani yako anajua.
I said, I don't know, but God who is in you knows.
Mungu aliye pamoja na wewe anajua.
God who is in you knows.
Yeye ambaye anatuhakikishia siku ya leo kwamba hata kama utapita katika maji mengi, hayo maji mengi hayatakugharikisha.
He that is assuring today, even if you pass through valleys, the waters will never overwhelm you.
Nakwambia usiogope hali hiyo unayopitia sasa.
Do not fear any situation that you have.
Usiogope mazingira hayo unayopitia sasa.
Do not fear the situation that you pass into.
Hayo maji hayatakugharikisha wewe katika jina la Yesu.
Those waters and rivers will never overwhelm you.
Hayatakugharikisha wewe katika jina la Yesu.
They will never overwhelm you in the name of Jesus.
Huo ugonjwa uliokupata hautaweza kukuua katika jina la Yesu.
That disease you have will never kill you in the name of Jesus.
Maana Bwana amesema haya kwa kinywa chake.
Because God has said in his mouth,
Anasema uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
even if you pass through the fire, you will never be destroyed. Even the flame of fire will never come.
Oh, huenda unapita katika moto, unapita katika moto wa aina fulani, mimi sijui, lakini wewe unajua.
You might pass through the fire. You might pass in a certain fire. But you know, You're passing through fire.
Unapita katika moto, Unapita katika mambo yanayokuumiza.
You're passing through the things that are tormenting you.
Unapita katika hali fulani ngumu inayokuumiza, ni kama kuteketezwa kwa moto.
You're passing in a certain situation. It's like they're destroyed by fire.
Yesu anasema mchana wa leo kwamba moto huo hautakuteketeza, moto huo hautakuunguza.
Jesus is saying this afternoon, that fire will never destroy you. That fire will never destroy you.
Kama jinsi ambavyo umekuja kwa njia moja, huo moto utapotea mbele zako kwa njia saba katika jina la Yesu.
As the way it comes in one way, that fire will come out in the name of Jesus.
Huo moto hautakuteketeza, huo moto hautakuunguza, hayo maji hayatakugharikisha.
That fire will never destroy. That fire will never destroy. That water will never overcome you.
Wewe u mtu wa Mungu, kama jinsi ambavyo Eliya alikabiliwa na maadui wengine wakafikiri kwamba labda ndio mwisho wa Eliya, maana mfalme ametuma kikosi cha askari 50 na akida wake, ametuma kikosi cha askari 50 na akida wake.
You are a person of God. You are a person of God. As Elijah did. They thought that it was the ending of Elijah because the king has sent the 50 of barricade people. He has sent the soldiers of 50 because Rahab was seeking for Elijah that if the rain will never rain until the word of, for more than 3 years, and it was very hunger time.
Ahabu alikuwa anamtafuta Eliya kwa sababu alisema mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Mvua haikunyesha miaka mitatu na nusu. Kukawa na njaa kali sana ambayo iliwalazimu watu wakaanza kula mpaka mavi ya njiwa.
It makes the people until they eat
Watu wakaanza kutokosa na watoto wao, wakaanza kuwala watoto.
the outcast. They start eating children.
Ahabu akakasirika, akasema huyu Eliya Mtishbi, huyu mtu siku nitamkamata, yani ndio ataelewa.
King Ahab and said, this Elijah Tishbe, this, if I caught this person, he will know how can he speak these words.
Anawezaje kunena maneno kama haya na nchi haina mvua, kuna njaa kali.
And the land doesn't have, and it's oh, very good.
Huyu Eliya akiingia mikononi mwangu, huyu Eliya.
This Elijah, this Elijah,
Lakini angalia vile jinsi Mungu alifanya.
look how God did.
Wakati huo vilikuja vile vikosi viwili vikateketea, Eliya akashusha moto, lakini kikosi cha tatu Mungu akamwambia usiogope, ambatana nao hao, nenda nao kwa mfalme, hakuna lolote kalotokea.
At that time, they'll come, the land, what Elijah, the second, God said, don't fear, go with them, and go to the king.
Na kweli Eliya alikwenda akaona na mfalme, na mfalme hakuna lolote alilolifanya.
Nothing will happen to them. Elijah went and see the king, and the king didn't do anything.
Hakuweza kufanya lolote kwa sababu Eliya alikuwa ni mtu wa Mungu, na tena alikuwa na Mungu, alikuwa na Mungu pamoja naye, Mungu alikuwa ndani yake.
He didn't do anything because Elijah was a person of God, and he was having God, and God was with him, and God was within him.
Amen. Hasira zile za mfalme ambaye ilidhaniwa kwamba angeweza kumkamata Eliya akammaliza mara moja, mfalme hakuweza kufanya hivyo.
The anger of the king that he will caught up Elijah. The king didn't do anything.
Biblia inasemaje?
The Bible says, the heart of the king is before the hands of God.
Moyo wa mfalme u katika mikono ya Bwana, naye Bwana anaugeuza moyo wa mfalme kokote kule apendako.
And God turns the king, the heart of the king.
Hasira yake Ahabu, Bwana akaigeuza, akaigeuza.
And the anger of King Rahab, he turned to God.
Matokeo yake Eliya akamwambia, sikiliza, mvua inaenda kunyesha hapa sasa hivi.
And the result was Elijah said, the rain is going to rain now.
Hii mvua inanyesha leo leo sasa hivi.
And this rain is going to rain today.
Akaomba.
And he prayed.
Alipoomba akamwambia mfalme, ondoka haraka sana, mvua isije ikakuzuia.
And he prayed and said, beloved, come through and come to you.
Kweli muda sio mrefu mvua kubwa ikanyesha, kwa sababu Eliya ndani yake alikuwa na Mungu, alikuwa ni mtu wa Mungu, amekombolewa, akawa mtu wake hasa.
And the rain come to them. And Elijah, he knows that. And he was a person of God. And he was redeemed. And he was his person.
Leo nanena na wewe, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa Bwana.
And I'm speaking to you. You are a servant of God. You're a person of God.
Acha kujidharau.
Don't look down on yourself.
Tatizo watu wanajidharau, anaanza kujiangalia kwa nje, mbona mimi sina hela?
So many people, they look down on themselves and they look at the outward and said, I don't have money.
Wewe kuwa mtu wa Mungu haimaanishi kuwa na pesa.
If you are a person of God, you have something valuable.
Una kitu cha thamani kuliko pesa, una kitu cha thamani kuliko dhahabu.
You have something more valuable.
Wewe ni wa thamani sana kuliko pesa.
You are valuable before God.
Wewe ni wa thamani sana kuliko dhahabu.
You are valuable before God.
Wewe ni wa thamani katika jina la Yesu.
You are valuable before God.
Wewe ni mtu wake Mungu.
In the name of Jesus, you are a person of God.
Oh, tunaye Mungu aliye hai.
We have the living God.
Ndio maana tukiliitia jina la Bwana hapa, mambo yanafanyika kwa sababu tunaye Bwana ndani yetu.
That's why we call upon the name of the Lord. Everything happened because we have God.
Yuko Mungu ndani yako.
We have God in you.
Yuko Mungu ndani yako.
We have God in you.
Oh, piga simu kwa Mungu wako, zungumza naye.
Oh, call the phone to your God.
Amesema ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa.
Pray into anything.
Piga simu sasa na Yeremia 33 mstari wa 3.
Pray to, as the Jeremiah chapter 3 verse 3.
Bwana anasema atakujibu.
I said, God will answer you.
Bwana anasema atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
God will show you great and mighty things.
Bwana anasema atakuwa pamoja na wewe.
The Lord is saying he's going to be with you.
Oh, niseme nini kwa ajili ya jambo hilo?
What would I say to this thing?
Wangapi wamelielewa neno hili la leo?
How many people did you understand this word?
Wangapi wanaamini kwamba wamekombolewa?
How many do you believe that they redeemed?
Wangapi wanajua kuwa wamekombolewa?
How many they believe that redeemed?
Nani anajua sasa thamani yake aliyonayo?
How many they know that the value they have?
Wangapi wamefunuliwa thamani walio nayo machoni pa Bwana?
How many they know the value they have before the eyes of God?
Sikiliza, wewe ni wa thamani sana.
Listen, you're very valuable before God.
Unajua wazee wetu wa zamani walikuwa wajui thamani ya madini ambayo ilikuwa imewazunguka na hakuwa ya kuchimba, ilikuwa imezagaa tu juu ya uso wa ardhi.
You know, our eldest fathers, they didn't know the value of stones that were surrounding them. They were in the earth, the face of the earth.
Lakini walipokuja watu ambao walitambua thamani ya madini yale,
When they come, the people that they know the value of those minerals, they told them, we need to do these things.
wakawaambia sasa sisi tunaomba hivi vitu hivi, tunaona nyinyi mnavyo hapa vingi vingi.
Because when you have them so many, some they steal them, they're using them.
Wakakuta hata wengine wanachezea bao, almasi wanachezea bao.
Diamond, they were playing with it.
Wale watu wageni wakaja na gololi.
Those foreigners, they came with a new thing.
Gololi, kuna gololi fulani za plastiki zinang'ang'aa hivi, zina rangi rangi.
Something with a sphere. They have something.
Kiziweka hivi zinabadilika badilika rangi hivi, zinang'aa.
They change in colors. They change in colors.
Akasema sasa sisi tunaomba hizo, nyinyi chukueni hizi.
And said, we need of them. And took this.
Wale wakachukua Wakaziona nzuri, zimetengenezwa vizuri sana, zina rangi rangi, wakiziweka hivi inabadilika blue, kijani, njano.
And And those took them. And they saw them, they were very precious. And very precious with the colors and this changing of color.
Wakasema tupeni hizo.
I said, let it give us those.
Wakawapatia yale madini.
And they gave them those stones.
Kumbe hawakujua thamani ya madini waliokuwa nayo.
Meanwhile, they didn't know the value of the stones they had.
Na wale watu wakapata madini ya thamani mengi sana, wakaondoka nayo.
And those people, they got a big stones. And they left with them.
Unaweza kuona hawakujua thamani ya madini yale ambayo yalikuwa yamezagaa katika maeneo ambayo walikuwa wanaishi.
They didn't know the value of those stones that were on the face of the earth.
Ndivyo walivyo leo watu wengi waliookoka, hawajui thamani ya wokovu walio nao.
That's how it is to the people who are born again today. The value.
Na ndio maana inakuwa ni rahisi sana mtu kurudi nyuma na kuiacha imani.
And it is very simple for a person to leave the faith.
Leo nataka Bwana akufunulie.
Today I want God to intervene.
Leo Bwana akufunulie neno hili kwamba unaye Mungu ndani yako.
I want today God to reveal to you that you have God in you.
Adui anapokuja kinyume chako, anakuja kumuondoa Mungu aliye ndani yako ili ufanane naye.
When the enemy comes, when enemy come against you, he came to remove that God in you so that you resemble him.
Usikubali kufanana na maadui zako.
Do not allow to resemble with your enemy.
Usikubali kufanana na maadui zako.
Do not allow yourself to resemble them.
Wao hawana Mungu, sisi tuna Bwana.
They don't have God. We have the Lord.
Wao hawana Yesu, sisi tuna Yesu.
They don't have Jesus. We have Jesus.
Tukiliitia jina lake Bwana, mambo yanatendeka mahali hapa katika jina la Yesu.
When we call upon the name of the Lord, all things are happening in the name of Jesus.
Au shangilie Bwana.
Just give praises to Jesus.
Makofi kwa Yesu.
Keep your hands to Jesus.
Unaliamini neno hili?
If you believe this word, if you believe this word, the place you are, still stand up.
Unaliamini neno hili? Mahali pale ulipo simama juu. Simama juu.
Viewers that are watching us at home, you can still subscribe to us and still continue.
Nimekukomboa wewe u wangu. Nimekukomboa wewe u wangu.
You are redeemed. You are mine.
Mpe mkono jirani yako, mwambie nimekombolewa, mimi ni wa Yesu.
Give your hands to your neighbor and say, I have redeemed.
Nimekombolewa, mimi ni wa Yesu.
I've been redeemed. I am of Jesus.
Tena mwambie tena, Mungu yuko ndani yangu.
And God is within me.
Mungu yuko ndani yangu.
God is within me.
Hakika Bwana yuko ndani yako.
Surely God is within me.
Wewe ni wa thamani sana. Na ikiwa hujaokoka,
You are very valuable. And if you're not born again,
yani umejishusha bei sana.
you have disvalued yourself a lot.
Umejishusha bei, umekuwa sawasawa na bure.
You have disvalued yourself. You have resembled yourself like nothing.
Ndio maana wachawi wanakuambia lete nywele, lete kucha, na kwa sababu mtu ajue thamani yake, anachukua vitu ambavyo ni vya thamani sana.
That's why the witches and warlocks, they tell you to bring hairs, nails, because you don't know your value. And you take these things which are very valuable, and you're selling yourself, and you lose your identity.
Ndio unajiuza, unapoteza thamani yako. Unapochukua viungo vyako vya sehemu fulani unaenda kumpatia mtu mwingine,
When you take your parts of your sensitive parts and give it to another person,
unapoteza thamani ambayo Mungu alikusudia maishani mwako.
you lose the value that God has given to your life.
Wewe ni wa thamani sana.
You are very valuable.
Usichukue sehemu yoyote ile ya mwili wako ukampatia mtu mwingine.
Don't take any place that is in the place.
Amen.
Amen.
Wewe ni wa thamani sana.
You are precious.
Yuko Mungu ndani yako.
There is a God who is in you.
Unapofanya namna hiyo, unajinajisi.
When you do this, you put in fame.
Unachukua viungo vyako unapeleka kwa miungu, unapeleka kwa madhabahu za miungu.
You put profane to you. You're taking them to gods. You're taking to the altars of gods.
Mungu hawezi kuwa na ushirika tena na wewe.
God does not have an association with you.
Ataondoka, atakuacha.
And God will depart from you and leaving you.
Wewe ni wa thamani sana,
You're very valuable.
kwa sababu Yesu aliyetuokoa yeye ni wa thamani sana.
Because Jesus who saved us, he's very valuable.
Amen.
Amen.
Tuimbe wimbo ule wa Yesu ni wa thamani.
Let us sing this song. Jesus, you're very valuable.
Waimbaji wa thamani, tuimbe.
Singers,
Tunapoimba Yesu ni wa thamani, thamani hiyo hiyo ndio tulio nayo sisi.
when we sing this, the value of Jesus,
Uijue thamani yako leo.
you must know your value today.
Niijue thamani yangu leo.
You must know your value today.
Mungu yuko ndani yangu.
God is within me.
Mimi ni mwenyeji wa nyumbani mwake Mungu.
I am the inheritor in the house of God.
Nani anaweza kunichezea?
Who can play with me?
Nani anaweza kunichezea?
Who can play with me?
Mtu wa nyumbani mwake Bwana.
Any person who is at the house of the Lord.
Nani wewe?
Who are you?
Mimi ni mtu wa nyumbani mwake Bwana.
I am of the house of the Lord.
Mimi ni mtu wa nyumbani mwake Bwana. Mimi ni wa thamani.
I am of the house of the Lord. I am a valuable.
Thamani yangu,
My value.
kama unaijua mboni ya jicho lake Mungu unaweza kuigusa, hiyo ndio thamani ya wamchao.
If you know the iris of the sight of God, that is the value of the people who are righteous.
Hiyo ndio thamani ya waaminio, sawa sawa na mboni ya jicho lake.
And those who are believing. As the iris of God.
Nani anaigusa? Nani anakugusa?
Who can touch the iris of God?
Nani anakugusa mwanamke?
Who can touch the woman?
Nani anakugusa mwanamume?
Who a woman or man?
Wewe thamani yako ni sawa sawa na mboni ya jicho lake Mungu.
You are value is the value of the value of the iris of God.
Awaye yeyote yule ambaye anakuchezea, anaichezea mboni ya jicho lake Bwana.
He that one who's playing with you, he's playing with the iris of God.
Leo tutamshughulikia huyo.
Today we're going to deal with them.
Amen.
Amen.
Wa thamani.
A value.
Wa thamani Yesu,
Wa thamani,
wa thamani Yesu,
wa thamani zaidi ya yote.
Kuwa na wewe,
Wa
Wewe Bwana ni wa thamani sana Bwana.
Thamani, Yesu wa
Yesu mwambie tena Bwana, wewe ni wa thamani Yesu, wa thamani Yesu,
thamani, Yesu wa
wa thamani zaidi ya vyote Bwana,
Wa thamani zaidi ya
hey, kuwa na wewe Bwana,
Bwana
kuwa na wewe Bwana wangu, hey, ni wa thamani Bwana.
bora kuliko
Nikulinganishe na nini Bwana? Wa thamani, wewe ni wa thamani.
wa thamani, Yesu wa
Oh, ni wa thamani, ni wa thamani, ni wa thamani, ni wa thamani Bwana.
wa thamani zaidi ya
Hey Bwana, hey Bwana. Oh, kuwa na wewe Bwana, wewe ni
Bwana wewe ni bora kuliko
hakika, wewe Bwana ni wa thamani,
thamani.
Yesu wa thamani.
Amen. Amen. Kwa sababu Yesu ni wa thamani, ndio maana damu yake leo inatukomboa.
Hallelujah.
Damu yake Yesu inenayo mema inasafisha dhambi zetu. Ni ya thamani hii damu. Jina lake Yesu la thamani linaponya magonjwa, linafungua watu. Ni la thamani mno. Jina lipitalo kila jina, jina ambalo kila goti linapigwa mbele zake, ni la thamani, ni la thamani, ni la thamani, jina lake Yesu. Na ndivyo sisi nasi pia tulivyo wa thamani. Kama Yesu alivyo wa thamani, wamwaminio pia ni wa thamani. Kama Yesu alivyo wa thamani, ndivyo tulivyo wa thamani pia. Yeye ametukomboa kwa damu yake. Ndio maana mchana huu wa leo, ikiwa bado hujafanyika kuwa wa thamani kwa damu ya Yesu, hujafanyika kuwa wa thamani mbele za Bwana, usiondoke mahali hapa ukiwa huna thamani. Kanisani ni mahali ambapo mtu anakuja, kama ulikuwa huna thamani yoyote, Yesu anakubadilisha, anakufanya wewe kuwa wa thamani. Anakubadilisha na kufanya wewe kuwa wa thamani. Leo atakufanya kuwa wa thamani mahali hapa.
Yes.
Kama watu wengine walikuwa na kudharau, kama watu wengine walikuwa na kuonewa na kuhesabu si kitu, Bwana atakuhesabu kuwa kitu siku ya leo. Sehemu yako wewe ni kumwamini. Sehemu yako wewe ni kumkubali na kumpokea. Akusamehe na kukutakasa dhambi zako zote. Oh, thamani yako inapanda. Thamani yako inakuwa ni ya juu. Wewe unafanana na watakatifu walioko nyumbani mwake Bwana.
Yes.
Wewe nawe utakuwa mtu wa nyumbani mwake Mungu. Thamani yako itapanda kwa jinsi rahisi sana.
Amen.
Sehemu yako ni kuwa tayari Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi, akusamehe makosa na dhambi zako siku ya leo. Utakuwa wa thamani kama jinsi yeye alivyo wa thamani. Na ni rahisi sana. Ukinyosha mikono yako, mimi nitaomba pamoja nawe. Nitaomba, nitakuombea ili Bwana akufanye kuwa wa thamani mchana wa leo. Usamehewe dhambi na makosa yako yote kwa damu yake Kristo. Akutakase. Oh, kufumba na kufumbua, utakuwa wa thamani na Mungu atakuwa ndani ya maisha yako. Wewe ambaye unataka mchana wa leo damu ya Yesu ikusafishe, uwe wa thamani, mwanamke, mwanamume, ni rahisi. Nyosha mkono wako, nitaomba pamoja nawe. Oh, Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana. Bwana akubariki sana. Atabadilisha maisha yako, yanakwenda kuwa ya thamani, sio kwa kawaida. Damu ya Yesu ikikusafisha, thamani yako inabadilika, unafanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, unafanywa upya kwa jina la Yesu. Jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Thamani yako ni ya mbinguni, mwanamke, mwanamume. Unakuwa na urithi katika uzima ule wa milele. Wa thamani, wa thamani, wa thamani. Utakuwa wa thamani mchana huu. Sogea mahali hapa nilipo, sogea karibu nami, tuombe pamoja. Wewe umenyosha mkono, sogea tu, umenyosha mkono, sogea.
Sogea.
Bwana Yesu, ninakuja kwako,
Umenyosha mkono, sogea. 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 Simama hapo. Bwana atakufanya kuwa thamani.
unifanye wa thamani kama wewe.
Thamani yetu inabadilika tukija kwa Yesu, akituosha kwa damu yake, thamani yetu inabadilika mara moja, kwa sababu anatufanya kuwa viumbe vipya.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye wa thamani kama wewe.
Ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye wa thamani kama wewe.
Yesu ninakuja
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye wa thamani kama wewe. Nifinyange, nifinyange, nifinyange Bwana, nifinyange, unifanye wa thamani Bwana, unifanye wa thamani kama wewe. Nifinyange Bwana, unifinyange Bwana, unifinyange Bwana wangu, unifanye wa thamani kama wewe.
Baba, asante kwa ajili ya watu wako ambao wako mbele zako mahali hapa. Mungu rehema, wameliamini neno hili ambalo umelisikia mchana huu wa leo. Basi nakusihi wafanye watu hawa kuwa wa thamani kama jinsi ambavyo Bwana umesema kwamba ajaye kwako wewe yeyote yule hutamtupa nje kamwe, lakini atabaki kwako kwa sababu ni wa thamani. Asante kwa sababu neno hili ni amini na kweli. Wewe ambao umekuja mahali hapa, fuatisha sala hii pamoja nami ninapokuwa ninaomba, utafuatisha nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimelisikia neno lako, nimeliamini ya kuwa mimi ni wa thamani, unanikomboa niwe mtu wako mwenye thamani machoni pako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Nimelisikia neno lako, nimeliamini ya kuwa mimi ni wa thamani, unanikomboa niwe mtu wako mwenye thamani machoni pako.
Asante Yesu kwa ajili ya neno hili ambalo umenena nami, nimelipokea kwa shukrani.
Asante Yesu kwa ajili ya neno hili ambalo umenena nami, nimelipokea kwa shukrani.
Ninakusihi unisafishe na kunitakasa kwa damu yako, dhambi zangu zote unisafishe, niwe wa thamani, nifanyike kuwa wa thamani.
Ninakusihi unisafishe na kunitakasa kwa damu yako, dhambi zangu zote unisafishe, niwe wa thamani, nifanyike kuwa thamani.
Asante Yesu
Asante Yesu
kwa sababu umenisamehe, nami ninajua umenifanya kuwa wa thamani machoni pako, machoni pake Mungu.
kwa sababu umenisamehe, nami ninajua umenifanya kuwa wa thamani machoni pako, machoni pako Mungu.
Mimi ni wa thamani, na sasa Mungu yuko ndani yangu, yuko pamoja nami, katika jina lako Yesu, amen.
Mimi ni wa thamani, na sasa Mungu yuko ndani yangu, yuko pamoja nami katika jina lako Yesu. Amen.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante Mungu rehema kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana mchana huu wa leo Mungu umewafanya kuwa wa thamani machoni pako, maana umeliamini neno lako, amekuamini Kristo. Na zaidi ya yote Bwana, uwafanye watu hawa kukaa pamoja nawe Bwana wakati wote. Mungu uwe ndani yao katika jina lako Bwana Yesu, amen.
Amen.
Tumshangilie Bwana.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Bwana wabariki sana. Tukaketi. Tuketi.